Umekuwa mfano bora kwa wafanyikazi wote wa Kenya Airports Authority na wale wote ambao wanafanya katika viwanja vya ndege vya Kenya. Kwa hivyo usidi na hiyo kitendo nzuri namna hiyo. Asante sana.
Asante sana, asante.
Huyu ni Joseph Okumu, maneja msimamizi wa uwanja wa ndege ya Wilson jijini Nairobi, akimpongeza Joseph Kabangi ambaye ni afisa wa usalama katika uwanja huo kwa utendakazi bora. Siku chache zilizopita, Kabangi na wenzake wawili Martin Kamau na afisa mmoja wa polisi waligonga vichwa vya habari baada ya kusalimisha mkoba uliokuwa na pesa zaidi ya milioni 2 za Kenya, sawa na shilingi milioni 46 za Tanzania. Mkoba huo ulikuwa umesahauliwa na msafiri mmoja kwa jina Benson Nicholson kutoka Uingereza. Begi hilo haikuwa na pesa pekee bali ATM cards na vitu vingine vya thamani. Nicholson aliingiwa na uoga kwa sababu mkoba huo alioupoteza ulikuwa na pesa za kugharamia matumizi ya kikundi chake cha watu waliotoka nao Uingereza. Ilikuwaje Kabangi na wenzake wakaokota begi hilo na ilikuwa kwenye eneo gani?
Kwa majina naitwa Joseph Kabangi, nafanya na shirika la Kenya Port Authority, Wilson Airport, Department ya Ulinzi. Na hiyo siku naikumbuka, ilikuwa ni mwanzo wa mwezi wa 10 ambayo ndege zilikuwa zimefika masaa ya jioni na abiria wakawa wengi. Katika zile harakati za abiria kuchukua mizigo yao, kukawa kuna hawa watalii, mmoja akasahau mkoba wake pale chini. Kwa bahati mzuri sisi tukiwa operation zetu, ikawa mmoja wa wenzangu akaipata na tukaichukua. Katika kule upekuzi tukapata contact zake na tukaweza kumpigia simu, naye akasema ya kwamba kumbe alikuwa amekumbuka kuna bagi yake imesahulika, na ya maana akakuja. Wakati alifika akaitabua ile mkoba wake na akasema ndio huo. Pale ndani kulikuwa na vifaa za elektroniki na pesa ambazo zilikuwa in terms of dollars. So wakati alikagua pesa yake na kila kitu, akapata kila kitu ilikuwa swari, na akasema mkoba ni wake, na akatushukuru sana, kwa maana alikuwa amesema maisha yake ni kama alikuwa ameona imefika mwisho, kwa maana hakuwa anajua aende mbele ama aende wapi, na alishukuru sana na akasema Wakenya ni watu wa kuaminika. Kulikuwa na kamera, kulikuwa na iPods na vitu za kuchanjia hizo vifaa za elektroniki pamoja na pesa taslimu za Kenya na za dola. Ilikuwa jumla kama ya dola 19,000, milioni kama 2 hivi za Kenya.
Ni nini haswa kilichowafanya kusalimisha pesa hizo na sio kutokomea nazo?
Kwa kufanya hii kazi yetu, kitu ya kwanza lazima uwe mwaminifu, na tunatii maana sana customers wetu. Hao ndio wametufanya tuje hapa na tunawarinda, because wakati tunawaona tunafurahia. Ni watalii wetu, na wakati wataenda nchi zingine watahubiri Kenya ni pahali pazuri. Asingeweza kutoroka nazo, kwa maana mimi ni Mkristiano na naogopa Mungu, na saharamu si mzuri, na ikifika wakati wako wa Mungu kukubariki atakubariki. Alisema sisi ni watu waaminifu. Kuna wakati akiwa brother yake akiwa pale South Africa, kuna pesa yake iliwahi potea, so hakuwa na matumaini ya kwamba atapata hiyo pesa.
Baada ya kuzirudisha hela hizo, akina Kabangi na wenzake walipewa nini na mzungu?
Alitushukuru sana na tukafurahi. Kushukuru ni ya maana sana, na sisi hatuko na lingine because hiyo ni kazi yetu, ndio imetuleta hapa, tunafanya hiyo kazi, na hii kuwa ya kwanza tunaokotaga hata mizigo zingine na tunawaekea, wanakuja wanachukua na wanafurahia. So kwetu ilikuwa ni furaha kwa sababu huyo mtalii alifurahia kupata mali yake.
Je, hii ni mara ya kwanza kwa Kabangi na wenzake kuokota kitu kilichopotea katika uwanja huu wa ndege?
Haikuwa mara yangu ya kwanza.
Wapo wale wanaofikiria kuwa Yusufu alifanya vibaya kuvirudisha na kuwa angevinyamazia.
Ningewaambia tu wawe waaminifu kwa wale watu wanawafanyia kazi, kwa maana hata hao watu wanawategemea, na kama sio hao wangekuwa hapo. Na wao watu wa kumwamini Mungu, ikifika wakati wako wa kubarikiwa utabarikiwa.
Wasemavyo Waswahili, kazi nzuri hutuzwa. Je, mamlaka ya viwanja vya ndege ina mfumo wa kutuza utendakazi bora? Tusikize Joseph Okumu ambaye ni maneja msimamizi wa uwanja wa ndege ya Wilson.
Tunathamani sana wale wafanyikazi wetu wa viwanja vyetu vya ndege. Tunajali maslahi yao, na wakati mfanyikazi anatenda kitendo kizuri kama hiyo kitendo ambacho wale walitenda, ni tuko na motivation mechanism, tuko na reward mechanism ambayo tuna recognize na tuna appreciate wafanyikazi wetu, wawe mfano bora kwa wale wote, sio tu wafanyikazi wa viwanja vyetu vya wa halmashauri ya viwanja vya ndege humu nchini, lakini pia wafanyikazi wote ambao wanafanya katika viwanja vyetu, hata kama ni mfanyikazi wa idara nyingine, pia tuna recognize na tuna appreciate kitendo ambacho ataweza kuwa amefanya. Kwa hivyo hata wale wafanyikazi wawili na pia yule ambaye mfanyikazi wa polisi pia tuta appreciate, hata kama idara yao pia itafanya appreciation, pia sisi tutafanya commendation katika kazi nzuri ambayo amefanya, na tumekuwa tukifanya hayo maneno, haya appreciation, si kwa sasa hivi peke yake, lakini kila mara huwa tunafanya namna hiyo. Baadaye huyo msafiri ambaye anaitwa Benson Nicholson aliandika barua, email kushukuru kitendo ambacho hawa wafanyakazi walikuwa wamefanya, kuregesha hela hizo. Na tunataka kushukuru sana hawa wafanyakazi wa viwanja vyetu vya halmashauri ya viwanja vya ndege Kenya Airports Authority, na pia yule ofisa wa polisi kwa kitendo hichi ambayo ni kitendo cha uadilifu, integrity ya hali ya juu ya wale wafanyakazi ambao wanafanya katika viwanja vyetu vya ndege humu nchini Kenya. Inamaanisha kwamba mtu akuacha kitu chake katika uwanja wetu wa ndege, iko salama kabisa. Kitu chako ikipotea, jua ya kwamba utapata kama iko salama katika mikononi mwa wale wafanyakazi wetu wa viwanja vya ndege. Wana uaminifu, wana uadilifu, na ni wale watu ambao wanaweza kutegemewa. Ni wale wafanyakazi ambao wamefundishwa kuheshimu mali ya wale watu ambao wanasafiri katika viwanja vyetu vya ndege.
Nikiripotia Ayo TV kutoka uwanja wa ndege wa Wilson, langu jina ni Ronald Sang.